Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue fursa hii kukushukuru na kukupongeza sana wewe mwenyewe binafsi. Umekuwa mtu kazi, niseme hivyo. Kila kona ya Dodoma hii umekuwa ukipita. Dodoma ni kubwa mno. Kwa kweli umekuwa ukifanya kazi nzuri ambayo sisi wote tunaishuhudia, lakini pia umekuwa kiongozi imara shupavu kwetu sote, ukituongoza vizuri, lakini pia ukitushauri vizuri na kutuelekeza kwa namna nzuri ambayo pia mwisho wa siku inaleta tija nzuri. Kimsingi tumefarijika sana uwepo wako hapa. Nakumbuka ulikuwepo hapa mwezi mmoja uliopita na ukashiriki nasi kwenye masuala mbalimbali, kwenye kukagua miradi, lakini pia ukapata fursa ya kuongea na wananchi katika eneo la kule Busi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuwepo kwa mradi huu, kukamilika kwa mradi huu kwetu sisi ni faraja kubwa sana. Kipekee niwampongeze sana mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji kwa kazi kubwa pamoja na timu yake ambayo wamefanya. Wamehakikisha miradi yote inaenda vizuri na inaenda kwa wakati. Manake sio ile inayoenda tu na kukamilika, inakamilika ikiwa ina ubora mzuri kama ambao umeshuhudia kwenye mradi ambao umetoka kuona. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumpongeza kwa kazi nzuri ambayo anaifanya yeye pamoja na timu yake, wakitoa ushirikiano mkubwa kupokea maelekezo lakini na ushauri pale inapobidi ili kazi iweze kwenda vizuri. Mkurugenzi, hongera sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tuko hapa kwenye jengo hili la tunaita 2 in 1, nyumba mbili ambazo ziko katika jengo moja. Nyumba hizi zinaenda kutatua changamoto ya walimu wetu katika shule hii. Shule ya Bolisa ni miongoni mwa shule zote za kata zote nane. Yaani maana yangu ni kwamba kata zetu zote nane za halmashauri ya mji Kondoa zina shule za kata. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha hili, kwa sababu ni maelekezo yake na fedha anazoelekeza kwetu na miradi yake ndio hii ambayo inaleta tija kwa wananchi. Kabla ya kukamilika kwa shule hii, tulikuwa watoto wetu wanalazimika kwenda kilomita 7 mpaka 10 kufuata shule nyingine ya sekondari Gubali kwa ajili ya kwenda kupata elimu. Sasa wanakuja hapa karibu kabisa ya maeneo yao. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa hili, lakini kipekee kabisa nawe tunakushukuru kwa kutoa maelekezo yako na ushauri kufanikisha miradi hii. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa maana sasa kila kata ya Kondoa mji ina shule ya kata. Tuna watoto 200 ambao wanasoma hapa. Lakini changamoto kubwa ilikuwa ni walimu wetu wengi walikuwa wanakaa mbali. Sasa hivi changamoto hii tunaenda kuiondoa kwa sababu kama ambavyo maelezo ambayo uliyapata wakati unakagua mradi wetu, tunaenda kutumia jengo hili baadhi ya walimu kuwa karibu na shule. Na sisi wote tunafahamu namna ambavyo inatija walimu wetu kuwa karibu na shule zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hili na tunashukuru kwamba yale maelekezo na fedha ambazo amekuwa akielekeza kwenye halmashauri zetu yameleta tija sasa na matokeo yake tunayaona. Lakini pia kipekee tumshukuru mwalimu mkuu ambaye alikuwa akisimamia mradi huu, kwa sababu mradi uliletewa fedha milioni 95 imekaa hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini tofauti na maeneo mengine mradi huu haukuombwa tena fedha za ziada. Fedha ile ile iliyoletwa ilitosheleza, aliyesimamia alisimamia kwa ukamilifu na kwa uangalifu mkubwa. Mradi umetoka mradi ambao umekamilika ukiwa na viwango na ubora unaostahili, lakini na fedha ambayo ilibaki imetumika kwa matumizi mengine yenye tija pia. Umeme umevutwa, umesogezwa, mifumo ya maji imewekwa, lakini bado kuna fedha nyingine ambayo imebaki inaenda kutumika tena kwa ajili ya shughuli nyingine za shuleni hapa. Tuna kila sababu ya kumpongeza mwalimu huyu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimalizie tu kwa kifupi kwa kushukuru sana sana kwa kutuzindulia jengo letu ambalo tunaamini sasa walimu wetu watakaa kwenye mazingira mazuri, mazingira rafiki, mazingira wezeshi. Tunakushukuru sana kwa hatua hiyo na kwa muda wako, lakini pia tuendelee kusisitiza kwamba tuko tayari kwa maelekezo, ushauri na kwa namna yoyote ili kuhakikisha kwamba miradi na maendeleo ya wilaya yetu ya Kondoa yanafanyika kwa haraka, ikiwa ni dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.